Show sasa hivi Planet Bongo huwa anasikiliza pia.
Crocodile.
Kesho utasikia interview. Huyo Chino mtoto ana kichwa kama yai. Anataja taja tu mamba, anajua thamani ya mamba.
Ni kama majina tu watu wanaamua kujipa majina ya wanyama pia. Kama wewe ungepewa nafasi ya kuchagua jina la mnyama ungejiita mnyama gani, Chino?
Si tena. Kabla kumbuka blaza Sheta alijiita mamba, kazi aliipata. Matatizo, please don't make it for emergencies.
Okay.
Kwa hujawahi kujiita jina la mnyama yoyote na hautamani?
Sitaki, mimi najiita Lil Wayne.
Bana, kuna namna nakusikia kama una sound unatamani game iwe na watu wengi ambao wanafanya sanaa kama mfano, na tutengeneze watu wengi zaidi ambao wanakuwa pale mbele kwenye spotlight kuwakilisha taifa letu.
Yeah. Yeah.
Unachukizwa na the way ambavyo game yetu inaondoka na labda top 3 ama top 5 ile ile ambayo inakuwa kila siku kwamba yuko tu fulani fulani na fulani? Kuna namna inakukwaza hiyo?
Yes, of course sana, kwa sababu ukiangalia nchi nyingi zilizoendelea hazina hizi vitu ambavyo sisi tuko navyo. Haina wasanii watatu tu ndo wakubwa au wanne tu au watatu au wawili.
Oh yeah.
No. You're supposed to be more, because if tukiwa wengi tunakuwa tuna power iliyokuwa kamili. You will see the Alusi from,
Yeah, Juma Jux.
JP.
you see the whole gang we can going here.
Yeah. Yeah.
Walienda wengi.
Umeona lile gang lile, umeona lile gang, umeona lilivyosumbua.
Nimekusoma.
So music like this, if tunatoka hapa wasanii 20, Chino yupo kwenye One of Africa, oh, Chino yuko kwenye Afro Nation. Biggie, my brother, big brother Diamond, Alikiba, Mario naye atakuwepo, Sio naye atakuwepo kwenye, wote tupo kwenye Afro Nation.
Yeah.
Imagine, afu tunaenda kukutana na wajomba.
Bye.
Take it easy for me.
Hawatoki hapo.
Kwanza tukiwa kwenye ndege tu, yani kwanza misingi yake itakuwa sio mchezo, yani tunapeana madogo. Tukishtua pale, si unajua mtu mfupi ni kila vitu vyangu watu kamili. Alafu niko na mablaza tena wako nyuma, genge limenyooka hivi. Katoka shuka Diamond. Rolls Royce kama 4 zimepita, zimempokea. Anakuja Mario pale, Rolls Royce zake 2 au 3. Imagine, afu wapopo wenyewe watashangaa kwamba bwana akina
Hawa ni wakina nani hawa?
Who is this guys?
nani? Na sisi tunajijua tunafungua. Si umeona kule balaa lililotokea?
Nimeona. Hivi tunakwama wapi kwenda kwa wingi kwa pamoja kama hivyo?
Kuna dada. Tunaokamisha ni sisi wenyewe.
Wasanii.
Yes, wasanii.
All right.
Unakuta kijana kama mimi umepewa nafasi labda ya kumzoea mtu au kumjua mtu robo tu. Una act umemjua kama hilo ndio tatizo letu sisi wabongo. Ushanielewa sijui?
Oh yeah.
Yaani mtu anakupa nafasi ya kumjua kwenye maisha yake kidogo kwa upendo tu. Lakini unaichukulia advantage kama ni wewe kama wewe mpaka kaniita, yes.
Unamzoea sana.
Unajua.
Yaani
Ndio hilo sisi, ndio hicho ndio kitu ambacho sisi kinatuangusha na kinafanya tunashindwa kusogezana.
Kuna kitu umekizungumza hapo kwanza, hiyo ya wasanii kuwa pamoja, let's say kwenye private jet ama labda ndege, mnaondoka mnaenda zenu
Ujua.
Yeah, vurugu.
kwenye Afro Nation kama hivyo.
Yeah.
Unahisi hiyo itawezekana kweli? Kwamba kwa sababu ni kama wasanii nyinyi wenyewe pia muonyeshi hiyo love baina yenu. Unahisi itawezekana hiyo?
That why nimesema yes, kuna tatizo sisi wenye baadhi ya wachache ambao sisi wenye malogo tu.
Ndio amesema ujuaji.
Umefanya vizuri kidogo kiasi fulani, umepewa nafasi labda na Alikiba kidogo, hata ukaimba naye anakupigia simu muda wote, amependa unachokifanya, unaanza kumchukulia umemweza.
Oh yeah.
Unajua zile uko pembeni, blaza ni sasa nikubali. Sasa zile vitu vinazunguka, unakuta unamwambia akili yake kama sio kama anaona huyu vipi wana.
What goes around comes around.
Yes, kwa hiyo ile akirudisha kule anakuta anasamea mara kwanza, anampa nafasi mtu mwingine, mtu wa tatu wa nne, kwa hiyo inaona anapoteza trust kwa madogo.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio lakini naamini tupo tunaojitambua na tupo wengi ambao wapo wengi wanajitambua pia ambao wanatamani muziki ufike mbele. Sisi kama sisi generation yangu mimi, sisi ni watu ambao huyu akifanya vizuri Dogo Noma au nikiona comment za Dogo Noma anacheza kuliko Chino, hata niumizi. Unaelewa?
All right.
Hii generation ipo katika kila mtu afanye vizuri, kila mtu awe na maisha yake vizuri.
Ndio itakuwa na make sense.
Yeah.
Wajua nimekuuliza hivyo kwa nini? Kwa sababu last time kama miezi mitatu mitano tupige story hapa, ukamtaja msanii ambaye ni namba 1 kwako wewe Bongo, ukamtaja kwamba ni Diamond Platnumz.
Yeah. Yeah.
Bado still number 1?
Yeah bro, sasa
Msimamo hujabadilika?
bro, Sasa kuna cha kupinga. Afu hivi vitu sio, yani sio tena vya kuongea, kati ni kitu ambacho kipo, yani unaona the way ambavyo wana push, unaona the way ambavyo bado anaonyesha kwamba ukiweza kufanya hichi na hichi na hichi ndio utapata hichi. Ukiweza kujituma hichi na hichi na hichi ndio utakiwadia hichi. Unanielewa sijui?
All right.
Kwa tunashukuru tuko na kaka zetu ambao wote wanatupa madarasa tofauti, na hata unakosoa unapokuwa unaniuliza mimi wakati wewe ni mwandishi wa habari, unajua yupi yuko kwenye
Yeah.
Namba 1.
nafasi ipi, yupi kwenye nafasi ipi.
Kwa faida anayetusikiliza Chino.
No, it's not for faida me for what?
Shabiki wako ndo anakusikiliza hapa.
Because mimi ni msanii mdogo.
Yeah.
Nategemea kuwaona kaka zangu wote na waangalia, yes, unanielewa si?
Wanafika sehemu. Yeah.
Kwa hiyo ukiniambia hii namba 1, hii namba 2, ukiona niuliza kuna
Sasa hiyo inakuwa tunahitaji mtazamo wako wewe.
Kwa sababu
yes, I know, I know, I know, I know, I know, listening.
Sisi tunaweza kuwa tunajua, lakini mtazamo wako ni upi?
If mnavyopenda kuniambia wasanii ukweli, na nyinyi lazima mkubali kidogo.
Yes, of course tumekubali.
Yes. So I say it's not
Ukishatuambia sisi Chino, sisi ni kina nani tupinge?
Ni kina nani?
good question for all the time for artists, you know.
Yeah.
All right.
Okay, let's move.
Yeah.
Let's move.
Yeah.
Sometimes inawawia watu ugumu. Hatutaki kusherehekea kwamba tunashangilia hizi tofauti wasanii, sio yuko huku huyu yupo huku.
Yeah.
Nataka nipate mtazamo wako, ni unakuwa kwenye wakati mgumu kiasi gani? Inafahamika kwamba Chino anamkubali Diamond Platnumz, alafu anaenda kufanya performance kwenye show ya Alikiba. Wewe kama msanii ambao unajua kabisa hizi pande mbili kuna mitazamo inatokea, inakuweka kwenye wakati mgumu kiasi gani?
Sasa mimi hamna wakati mgumu na kwa sababu kila mtu mimi namuweka, kila mtu ana namba moja yake kwangu mimi kwa namna yake. Unanielewa sijui?
Yeah.
Oh yeah.
Najua my brother Alikiba namba moja kwangu mimi kwa kitu gani. Najua my brother Diamond namba moja yangu mimi kwa kitu gani. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye najifunza kutoka vitu kutoka kwao, najifunza vitu kutoka kwao.
Vitu mbalimbali.
Huyu najifunza hichi, huyu najifunza hichi, huyu najifunza hichi, kwa huyu najifunza hichi. Najua mimi kwa Marioo msanii wangu namba moja kwa kiasi gani, kwa kitu gani.
Yeah.
All right.
Unanielewa? Najua Mbosso ni msanii wangu namba moja kwa kitu gani. Najua Harmonize ni msanii wangu namba moja kwa kitu gani. You understand my brother?
Nakuelewa?
Yes. So usitegemee ukaniuliza mimi kitu ikashindwa kukijibu. Hapana, nitakijibu kwa sababu umeniuliza.
Oh yeah, sure.
Yeah.
Lakini I know everyone for all the level for my heart and I appreciate it all.
That's great. That's great.
Safi.
Yeah.
We really appreciate you pia.
Na
Yeah.
Yeah.
kolabo yako sasa na Chibu lini inatoka?
Yeah, inshallah, kwa sababu kila kitu kinatokea kwa muda sahihi. Ndio bwana. Yeye ni brother, kama ambavyo ameweza kufanya na watu wengine wote, ataweza siku kufanya na mimi pia wakati ukifika.
Msharekodi tayari.
Secret.
Ni secret sasa kuna. Umemzungumzia Dogo Pattern na aina ya muziki anayofanya ni singeli.
Yeah.
Tunaipambania ile sasa hivi uwe muziki ambao unatutangaza Tanzania like this is our sound, si ndivyo?
Yeah.
Ushakufikiria kufanya aina hiyo ya muziki?
Nagoma na Mr. na MC Bala bovu sana.
All right?
Okay.
Kali sana. Yaani hiyo itakuwa revolution ya singeli. You know the way ambavyo mimi nimeweza kufanya revolution kwenye mapiano. Kwa nimeichukua hii nimeingiza kwenye singeli. So itakuwa noma. Mtaona itatoka soon.
That's very good. I'm so excited. Na hiyo tayari isharekodiwa, si ndivyo?
Yeah. Yes, ishamalizika na ndio itakuwa video ya singeli ya kwanza pia ambayo itakuwa na video kubwa sana na MC Bala.
Safi.
Yes.
Basi naambiwa Chino hizo challenge akiwa anatumiwa kwa sababu yeye anajua kudance na vitu kama hivyo, yani watu wana kazi sana yani. Unawarudisha sana, rudia kudance hizo, hususan pia comedians ambao unawatumia. Mbona mtumishi Obama pia umemwonyesha sana pale.
Huwezi amini za kitu ambacho kijui.
Ehe.
Kwanza mimi sina ujuaji katika kutengeneza step.
Yeah.
Sio step tu, hata nikiwa naimba naingiza vocal. Mimi kila kitu changu najiamini. Lakini siwezi kukuonyesha wewe najiamini kiasi gani.
Okay.
Kwa sababu natamani kuendelea kupata mawazo.
All right.
Unanielewa? Kwa sababu unavotoa muziki ujitolee kwa ajili yako wewe au kwa ajili yako wewe tu. Kuna shabiki wa aina yako wewe, kuna shabiki huyu, kuna shabiki, na wote shabiki wote wana vitu tofauti. Kwa hiyo hakikisha unatoa nyimbo, hakikisha hadi huyu mwenye sikio la kulia ameipenda, mwenye sikio la kushoto ameipenda, kwa sababu kila mtu ana design yake ya muziki wake.
Oh yeah.
Ukiona umefanya nyimbo ambayo kila mtu imempenda, basi ujue hiyo ndio hit song. Maana kuna nyimbo
Na hit song.
Alafu kuna hit song.
na hit song, yes.
Na hit song.
Hit song ni nyimbo ambayo hata hiyo kipofu hata kiziwi anaivutia tu hisia yeye, yes.
Enjoy.
Kwa hiyo
Tutajia hit song moja ambayo kwako ni favorite of all the time kutoka kwako.
Nyingi sasa kaka.
As moja, yani obvious kipenda roho, si unajua tena.
Sasa ukinipa moja ndo yale yale, hapana, moja siwezi kuitaja hapa.
Basi mbili.
Nipeni tano.
Basi poa, tuondoke.
Tano.
Tano.
Ya kwanza Komasava, ya pili Sejuz.
Alikiba.
Ya Alikiba.
Sejuzi like that. Chusmo dada.
Mhm.
Wabeze we watahe.
What the hell?
Oh, yeah.
Hola.
Hold on.
You understand?
Uh-huh.
And leo nakubandika bandua, oh, bandika bandua, bona miusha nichanganya na kichwa changu mejaa sana.
Oh, okay.
Kudada deki tatu hiyo.
Hiyo tatu. Ya nne?
Alafu kuna Bongomani, hiyo ndio ilifunga mwaka hiyo.
Okay.
Alafu ya tano, leo nimepata kesho nimekosa, nacho hifadhi bwana, ziko nyingi.
Maumivu.
Sasa tano zenyewe mmenizulumu.
Darasa. Unataka tuongeze?
Nipeni hata 10.
Tuondoke.
Aya, kuna hii hapa hii. Nini? I'm single.
Harmonize.
I'm single girl. Kuna
Twende ya saba.
I
Okay.
like your darasa na nani yule. You know, na Shamajozi.
Darasa ametokea mara nyingi sana pia, huh? Yeah.
Leo nimepata kesho nimekosa ni nini stamina na.
Stamina.
Ah, okay, yes, na tuko sawa.
Bro, you don't listen the sound.
You don't listen the sound. Tuko sawa, tuondoke.
Aya.
Unazungumzia Kabwela ya Stamina.
Yes, Kabwela hiyo kudadaleki.
Yeah, tuondoke. Yeah.
Ya nane.
Aya, nane. Mnanipeleka haraka hiyo, eti ziko nyingi hapa. Kuna hii hapa ya mwanangu nani huyu? Omwaka.
Huu mwaka dayo.
Dayo.
Yes, Dayo. Alafu jamani eti nyingi.
Ya tisa. Bado mbili tu, ya tisa na ya 10.
Ya tisa ya mwanangu nani huyo? Kuna dadeki. Ya wanangu hawa. Ehe, eya. Ehe, eya.
Weusi hao, Pea inaitwa.
Kuna dadeki hiyo ngoma hiyo.
Au weusi.
Pea ni mwanamke alinifanya nifukuze Eden.
Niki wa pili hapa. Yeah.
Alafu unakuja na mzee wangu Young Dar es Salaam. Jamaa huyu sijui anarudi lini Marekani huko.
Ngoma gani? Ngoma gani? Ngoma gani ya Dar es Salaam, Young Dar es Salaam?
Ile kama na koti nimesahau kitundu ile, kama ana koti ile ndio ilikuwa video ya kwanza kashutiwa na Nisha ile. Inaitwaje ile ngoma ile? Nice.
Kitukuu.
Unazungumzia Kijukuu?
Kijukuu.
Kijukuu, yes,
Yeah.
Kijukuu, yeah.
kitu kama hiyo kijukuu ile. Kuna deki.
Noma sana.
Madude mengi jamani.
Ukicheck kwenye hii listi unagundua wasanii wa hip hop pia wanatokea kwenye listi yako sana. Ndio maisha ambayo anaishi Chino mtaani.
Afu za kwake Chino chache nimesikia nini?
Yeah.
Bongomani tu.
Yeah. Sema ni nzuri kwa sababu ni list yake na ameweka kwenye playlist ya nyimbo 10 ambazo akisikiliza. So ukiwa kwenye gari yako ni aina gani ya muziki ambao una rotate sana kwenye playlist yako?
Bounce when I give you what you got. Anyway, what you die.
Nigerian music.
Hey, you must want you wanna better now.
Ruga hiyo bounce.
I wanna feel your soul. I really wanna come and listen.
Umeona amekuwa inspired pia. Kuna namna kama inakuvutia hivi Nigeria. Na of course akina Jux simuona hivyo wanaipambania kwa sababu ile ni kama spotlight.
Yeah.
Tulikuwa tunazungumza jana kupitia Ofair.
Jana.
Yeah.
Tayari tunaonekana kupostiwa pia kwenye peji kubwa kama Shade Room ya Marekani ni spotlight pia.
Shedroom.
Unatamani tuwe na kitu gani kwenye muziki wetu pia, kwa sababu kuna wapo ambao tayari wameanza kujitoa wao kwa vitu vyao binafsi kutupeleka kule. Sisi tuwe navyo ili viweze kutusogeza kwa urahisi, ukiachilia mbali vipaji na namna ambavyo uwekezaji sisi tunafanya kama sanaa yetu pia kwenye sanaa yetu.
Kitu ambacho hakitaki kuwepo ni competition. Competition ndio inawala sana time wasanii wetu au wasanii wenu. Competition ndio inawafanya wasifikirie, wasiwe na uhuru wa mafikirio kwa umbali kutokana na hii competition ambazo media mnaziweka kutokana na wasanii bro.
Kuna namna kama unachanganya kidogo hivi. Tukizungumzia ushindani kwa maana ya ushindani hasi ule ambao watu wanashindanishwa, si ndio? Au unazungumzia
Mtu asipotoa nyimbo mwezi, labda let's say labda Mbosso hajatoa nyimbo mwezi, Marioo akitoa nyimbo mwezi 2 au 3 zote zikaiti, mnaanza kumsema Mbosso.
Mbosso.
Nanielewa sijui.
Okay.
Harmonize akitoa nyimbo mbili, moja labda ikafanya vizuri, moja haijafanya vizuri. Huku sijui nani akatoa nyimbo ngapi, zote zikafanya vizuri, mnaanza kumsema Harmonize. So this is inamfanya ana follow kile ambacho, kwa sababu nyinyi ndio mnachoongea, ndio wananchi wanachosikia.
Hapo unazungumzia media peke yake?
Yes.
Ni ushindani unaotengenezwa na media ama ushindani unaotengenezwa na wasanii baina ya wasanii?
Yes. Kwa sababu yeah. No. Ushindani unatengenezwa na waandishi wa habari, kwa sababu zamani mbona hakukuwa na ushindani wa aina hii?
Okay.
Zamani Blaza Duli inatoka nyimbo, mimi shahidi niko mdogo. Unakutana na una enjoy na nyimbo ya Duli mpya, shikide mama wale shikide.
Shikide.
Kesho unakutana na Blaza Alikiba kaachia mua, una enjoy nao. Au unaogopa Blaza Enoki? Kesho kutwa unakutana na Top C, sababu ya ulafa, una enjoy. No one, yani unakuta nyimbo zinaiti kama 20, zote ni hit song. Mpaka ilikuwa kila mtu anatamani nyimbo tu zinatoka tu mpya, hit song zinatoka. Na mbaya zamani sasa zilikuwa mtu akitoa hit anakaa mwaka au miaka miwili ndo anatoa tena nyimbo nyingine. Kwa sababu mimi nakumbuka nilikuwa mdogo, nilikuwa natamani kuona nyimbo mpya nyingine, hit zingine zinaanza kutoka. Unanielewa sijui?
Hivi
So now hamna hiyo kitu.
mtangazaji akisema hivi, Mbosso uko wapi? Mbona Chino kaachia ngoma mbili mwezi huu, wewe umetulia tu unafanya nini? Mashabiki zako wamekumisi, inabidi uachie kazi mkubwa. Hivyo ni mbaya?
Kosa lake liko wapi?
Ingekuwa kwa engo hii bana. Mna engo mnazifanyaga je?
Hebu tuambie hiyo engo ambayo wewe upendezwi nayo.
Mnajiteteaga, hapa.
Okay. Tuambie hiyo engo ambayo wewe upendezwi nayo.
Tuambie hiyo engo, tuambie hiyo engo.
Ili kama wanaifanya of course wanasikiliza.
Wanaofanya wanasikiliza.
Ili pidi lao pia wanasikiliza hapa, afu baadaye wanaenda kupigisha story watu wao.
Mfano hawa madogo hawa wawili wamekuja na mwenzie, huu
Au dogo pattern na nani?
Yeah.
mfano hai kabisa. Wamekuja wametoboa pamoja.
Oh yeah.
Sawa, kunaweza kuwa kuna vitu vikawa haviendi sawa kwa sababu jinsi tulivyo sisi watu wazima tofautisha na hawa watu, au ni watoto. You understand?
Wadogo ya.
Kwa hiyo huu ndio ulikuwa muda wao wa mwanzo wa mafanikio. Kwa hiyo hata kama kungekuwa kuna kitu vilikuwa viendi sawa, walitakiwa hata waandishi wa habari wasingeanza kwenda tu na kuanza kumhoji mmoja hapo na kujua kitu gani kinaendelea. So unanielewa?
All right.
Nakuelewa.
Kwa sababu mwandishi wa habari ni mtu mzima, ni mtu una hekima, una uwezo pia wa kulirekebisha kitu kabla kukipeleka kwa wananchi kwa ajili ya future ya huyo mtoto. Haya, leo hii anatakiwa huyu mmoja, inawezekana kafanya kosa kwa mwenzie kwa sababu ana uchungu, ni kweli haki yake pia kulalamika, lakini huyu naye ana familia na ndo safari yake kwanza imefanyaje, imeanza.
Imeanza kwenda hivyo.
So now tayari inachochewa ugomvi, ina maana huyu familia yake ndio imeiteketea hapo. Huyu mkorofi, hata kama mkorofi lakini ana haki, ni bado mdogo, ana haki ya kuelekezwa.
Nakuelewa.
Yes.
Lakini pia wasanii wanaongoza pia kuchukulia poa radio pamoja na TV, wakiamini kwamba digital platforms kama zinawalipa hivi sasa hivi. Mario aliposti juzi kati, unakumbuka eh? Akazungumza kwamba hapo tu da ukitoka nje nje hivi hata TikTok watu hawajui ni nini. Hiyo pia uioni Chino kwa wasanii, unaweza kuzungumza nao kwa sababu wana tutumia vizuri sana mzee wangu. Wape darasa vijana.
Kiti hicho sijapewa.
Zungumza nao bana.
Mimi na kiti cha amani.
Nakuelewa.
Yes. Kwa hiyo mimi nilichokiongea mkipokee hicho, kibaya kiacheni.
Nilichokuelewa Chino ni kwamba haupendi kuchochea ugomvi, sio kushindanisha.
Yeah. Yes.
Yaani nilichokusoma wewe ni kwamba kuchochea taarifa za kuleta ugomvi na ndo usizozipenda, si ndio?
Yeah. Yeah. Yes.
Which is very good na ni maoni yako.
Yes, na hiyo kwa sababu hiyo inasababisha alianzisha ugomvi na hata ambaye ana ugomvi wote tawaua tu, kwa sababu ugomvi utaisha. Leo hii unaimba amenifukuza, au leo hii unaongea walinifanyia hichi, watu wanakusapoti, afu utaisha. Mwingine satapotea, haya utabaki wewe mwenyewe, unaendelea kufanya kitu gani?
Oh yeah. Si ndo hapo.
Mudi ile ya kukusapoti kwa ajili ya ugomvi inaisha. Je, unaendelea kufanya kitu gani kingine? Kwa hiyo ina maana na wewe mwenyewe unafanyaje mwisho siku?
Una corrupt.
Unaanguka.
Mambo yanakuwa noma. Bana Chino, sisi tumalize time yetu na kata kinoma. Tuna muziki na maarifa pia hapa. Na good thing ni kwamba kwenye muziki wako unaofanya, wewe binafsi kuna elimu ambayo unaitoa kwa shabiki ambaye anakufuatilia hususan kijana.
Yeah. Yeah.
Unahisi muziki una asilimia ngapi au una play part kubwa kiasi gani kwa kijana kumwelimisha ama kumpotosha kwa upande wako?
Asilimia kama 99.
99.
Yes, kwa sababu asilimia ya vile vinavyoimbwa ndio ya watu maisha ambayo yanawatokea na ndio wanachojifunza. Ndio maana kuna kipindi hip hop ilikuwa juu, watu wote walikuwa hip hop hip hop. Kila mtu alikuwa kama QS, mishati.
Kutembea hip hop.
Ndio ujue kwamba kiasi gani maisha ndio muziki ndio
Ina influence hivyo.
Una reflect kile
unasababisha maisha.
Yeah.
kitu ya.
Yes, yeah.
So ukisikia neno muziki na maarifa, wewe kwa upande wako unaelewa nini?
Sasa hivi watu wanakula mabwanga ya Chino tu. Unaona wajomba wanapiga drip, hichi kiatu anacho Chino. Na nini?
Nakuelewa.
Yes, yeah.
Ukisikia muziki na maarifa kwa upande wako unaelewa kitu gani?
Muziki na maarifa. Naelewa kwamba muziki ndio chanzo kikuu cha kutengeneza maarifa au kubomoa.
Alright.
Yeah.
Huu ni mwaka 2025, ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa nchi yetu.
Yeah.
Najua unajua Chino.
Yes.
Ukiwa kama kijana ambaye ndio tukio lipambanie taifa lako lifike pale, umejipanga kwa kiasi gani kuhakikisha unashiriki kwenye uchaguzi ambao tunaufanya mwaka huu?
Yeah. Yeah.
Kwanza Chino ana kichinjio, tunaitaga vichinjio vile mtaani sisi vijana.
Ndo ataanzia hapo kama alienda kuhakiki kwenye daftari la kupiga kura ama ikoje?
Kila kitu nafikiri kiko sawa na tunaendelea kumwomba Mungu kila kitu kiende kwa amani, kwa sababu nchi yetu ni amani.
Oh yeah.
Ni mwaka mwepesi lakini ni mwaka mgumu pia kwa ajili ya hiyo uchaguzi. Lakini pia tahakikisha kila mtu anajua chama chake bora na kila mtu ana haki. Mimi binafsi chama changu bora ni CCM na mama mitano tena. Kwa hiyo nitasimamia ambapo napaona na kila mtu natamani tu kila kitu kifanyike kwa amani, na soon nitadropisha goma kwa ajili ya hii kitu.
All right.
Asante bana. Tiririka tuko nalo hapa, of course limeanza kulia mara nyingi sana mpaka sasa hivi inaweza kuwa ni mara 1000 linalia. Na good news ni kwamba kupitia Bongo Flava Top 20 siku ya Jumamosi ilikuwa nafasi ya 18 kama ingizo jipya. By the way, makofi tafadhali. Tuizungumzie kidogo then tumalizane pia. Tuna mwanayetu hapa tupige naye story, tutakuwa tumemalizana naye Chino.
Kiukweli.